Wabarakatuh. Si mimi na kila siku nawaambia maGen Z ni wajinga usikii. Mzee kama huyu alikuwa jaji mkuu ya Kenya. Unajua jaji alikuwa analipwa pesa ngapi Kenya? Si ni 1 million point something au 1 million kwa kila mwezi. 5 years amekuwa jaji. Na before kuwa jaji alikuwa lawyer, alikuwa anakula pesa yake. Bado serikali alikuwa anamlipa. Nyinyi umekaa hapa unaweka pay bill ya kumchangia kuwa president. MaGen Z, hiyo pesa si ungekuwa unasaidia youth kwa youth wapate kazi, youth kwa youth wakuwe na car wash, youth kwa youth wakuwe na maviosk, youth kwa youth wakuwe na saluni, youth kwa youth wakuwe na kinyozi, youth kwa youth wakuwe na matatu, youth kwa youth akuwe na taxi, youth kwa youth. Si uko unasaidiana hivyo? Angalia nyinyi ma youth unachukua pesa unapeleka kwa mtu ambao ameretire, anakula retirement money na bado ni alikuwa lawyer mkuu, alikuwa analipa 1 million per month. Wacha tuweke 1 million per month, alafu times 5 years, hiyo ni pesa ngapi? Pesa ngapi ndugu yangu? Kama Gen Z si wajinga. Sina kwambia maGen Z ni wajinga. Wacha tuone makomenti yao. Before niende nitaongelea. Wacha tuone comment yao kama itatoka. MaGen Z ni wajinga sana. Na nikisema watu wananipiga vita. MaGen Z ni wajinga sana. Mtu kama hii. Mtu kama hii. Nyinyi maGen Z unaweka pay bill ya kumsanyia pesa na mavijana wako maskini, wako kwa ghetto, wako vijiji, wengine wanakosa chakula, wengine hawana choo, wengine hawana nyumba kulala, wanalala la mabati. Nyinyi mweka mtu ambao alikuwa anakula 1 million per month, 1 million times 5 years, hiyo ni 5 million. 5 million, how many months iko kwa 5 years? Eh? How many months? Hmm? One year iko na 12. 12 times 5, 60. 60 times 5 million. Hiyo ni ngapi? Hmm? Hiyo ni 6 times 5. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni 33 billion. 3 billion. Bado nyinyi bado unaenda kumsanyia pesa. Unasemanga Gen Z ni wajinga. 3 billion. Na maskini, vijana kwa vijana ni maskini. Badala ya hiyo pesa unawapea hivi. Ukisema tunaweka pay bill ya vijana, leo tuna deal na vijana wa Kibera, tunawafungia car wash kama vijana 100. Au tunawapea mataxi, au tunafungia saloon, au tunafungia barber shop. Nyinyi huwezi fanya. Unaenda Kawangware, unafanya the same. Unaenda Githurai 45 unafanya the same. Unaenda Kiambiu unafanya the same. Unaenda Machakos unafanya the same. Unaenda Kisumu unafanya the same. Nyinyi unaenda unaweka pay bill ya mtu ambaye alikuwa kwa serikali, sasa anakula retirement yake, unamsanyia pesa kwa president. Nikisema maGen Z ni wajinga, ni wajinga kweli, na nimemaliza hivyo, ni wajinga Gen Z. Kama hii ndio akili yenu pale imefika, wajinga sana.